Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu na asante kwa matokeo mazuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi 3 na magoli 3.
Labda mechi ilikuwaje? Naona ushindi mmoja.
Ya, mechi ilikuwa ngumu. Tumeifanya mechi imekuwa rahisi dakika 15 za mwisho, lakini mechi ilikuwa ngumu. Tumepata goli katika dakika za kwanza, lakini timu ya Mbeya City walikuwa wako very strong katika defense na physical. Lakini pia tulikuwa tumejaribu pia kutafuta namna ya kupata magoli na tumeweza kufanikiwa. Lakini niseme kwamba vijana wamejitahidi kwa uwezo wao sana, tungeweza kupata pengine magoli mengi. Mbeya City sio timu mbaya, wamepata nafasi, wameshindwa kuzitumia vizuri, basi wajipange kwa ajili ya mechi zijazo. Kwa hiyo sisi nawashukuru vijana wangu, wamefanya kazi nzuri na matokeo haya yanaleta ubora na kuwapa confidence zaidi katika mechi zijazo waweze kufanya vizuri.
Kocha, katika kikosi chako kana ukiwaamini sana wachezaji vijana, pengine nini siri ya kuamini makocha vijana? Maana na tumeshuhudia makocha wengi zaidi wanasema kwamba kwenye timu lazima una wachezaji wenye uzoefu, lakini wewe kwako imekuwa tofauti.
Ya, mimi kwanza niseme sisi soka letu ni the product, niweze nikasema kama the product of Tanzania. Yaani ni mpira wa Kitanzania halisi kwa sababu wachezaji wangu wote mimi ni wa Tanzania, technical staff wote ni wa Tanzania. Kwa hiyo tunacheza ile falsafa ya mpira wa Kitanzania. Kwa hiyo football made in Tanzania. Kwa hiyo ni product ya Tanzania, lazima tujivunie, na sisi kama ni Watanzania lazima tuwape nguvu vijana, tuwasupport kuweza kucheza. Sisi hatuna professional players kuwatoa nje kuja kuwaingiza kwenye timu yetu, kwa sababu timu yetu inaundwa na vijana wengi. Kwa hiyo ni proud kwetu na kwa Watanzania kwamba vijana wetu wanaweza, kama wanaweza kucheza kwenye timu kama za kwetu vizuri namna hii, hata baadaye wanaweza kusaidia kwenye timu ya taifa.
Matarajio ya Ruvu Shooting kuelekea mchezo unaofuata
ni kufanya vizuri, kujitahidi kufanya vizuri kwa sababu wanajua kufanya vizuri ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sisi kama sisi tujitahidi kadri tunavyokutana na timu tuweze kukaa vizuri, na mimi niwashukuru vijana wangu kadri siku zinavyokwenda na zidi wanavyozidi kuimarika zaidi.
Na malengo yako wewe kama kocha ya Ruvu Shooting nani msimu kumaliza ni nafasi gani?
Nafasi za juu, sijui nafasi ya ngapi. Maana sisi hatujalenga sana kuwa bingwa kwa sababu bado hatujaweka bingwa, tutafanya mkakati wa kuwa bingwa labda pengine season ijayo. Lakini sasa hivi ni kujaribu kufanya vizuri kadri ya mechi itakavyokuja. Hatuwezi kusema nafasi ya ngapi mwishoni, lakini tunataka kufanya kadri ya mechi inavyokuja tufanye vizuri. Kadri ya mechi inavyokuja tufanye vizuri. Tukipoteza basi bahati mbaya.
Labda mwalimu, Mfuruzoni Malenga wanamzungumziaje kwa
sasa? Anaendelea mchezaji mwenye experience, anawapa support vijana na experience yake kwenye vijana inakuwa nzuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajua anachokifanya kiwanjani.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.